Aya, asanteni sana. Sasa jamani, hatutachukua muda sana. Siku ya leo tumekuja kwenu kama ambavyo tuliahidi kwamba tutarudi tena. Amezungumza hapa mwenyekiti wetu siku ya kuzindua shina pale, tulisomewa risala ndefu ikiwa na maombi mengi. Sasa ombi mojawapo diwani amekuwa kila siku akilikumbushia na sisi tumejitahidi kulifuatilia na leo tumeleta majibu kwenu. Sawa. Sasa mojawapo ya changamoto zilizokuwa zimesemwa wakati ule ni kituo hapa kuondolewa kupelekwa airport ya zamani. Kwa hiyo mabasi hapa yanayoelekea Chunya hayaruhusiwi kushusha wala kupandisha abiria. Kwa hiyo anayepanda anaenda mpaka Mwansekwa, anayeshuka aidha ashukie Mwansekwa au aende mpaka stendi, hata kama anakaa maeneo haya. Sasa tumeshazungumza na viongozi wengine na tumeshauriana na tumekubaliana hivi, na nyinyi itabidi mfuate hayo masharti, kwa sababu mkiharibu hayo tena tutarudi kule kule ambako tulikuwa. Sasa kituo hapa kitarudi kuanzia Jumatatu. Sawa. Sasa kituo hicho, mabasi yanapopita hapa hayataruhusiwa kukaa zaidi ya dakika 10, dakika 5 mpaka 10 basi. Maana yake ni nini? Abiria aliyeko hapa anaweza kupanda basi kuondoka, na abiria anayetaka kushuka hapa aliyetoka Chunya pia ataruhusiwa kushuka. Sawa jamani, eh? Sasa mwenyekiti uko hapa, ni kazi yako wewe. Sisi tutakuwa na watu wetu ambao wanaweza asije wamevaa kama vile wanaoangalia, mnafuatiliana nyie wenyewe au hapana. Hiyo ni kazi yenu nyie wenyewe ya kuhakikisha hakuna basi linazidi dakika 10 hapa. Sawa jamani? Na mimi nawaambia tu ukweli ndugu zangu, nyinyi ni wa kwangu, walioko kule airport ya zamani pia ni wa kwangu. Sawa, eh? Tunapoweka huu taratibu kule tumezungumza nao na sasa tumekuja kuzungumza na nyinyi. Kila mtu anajifanyia shughuli zake za kiuchumi ili ajiletee maendeleo. Nyinyi hapa msirudi nyuma kimaendeleo, lakini na wao kule wasirudi nyuma kimaendeleo. Isitokee sasa utaratibu umewekwa mpya, mabasi yanakaa muda mrefu, tena mtarudi kwa mbunge, mheshimiwa, mabasi hapa abiria wamefanya nini? Hakuna basi litashindwa kupakiza abiria watano kwa dakika 10, halipo. Kwa hiyo yakizidi huo muda, jamani, tutakuwa hatulaumiani. Tukubaliane kabisa, tutakuwa hatulaumiani. Mwenyekiti, hiyo ni kazi yenu nyie. Sisi tutakuwa na watu wetu ambao watakuwa wanafuatilia mnafanya au hamfanyi. Maana sisi hatuna uwezo wa kuwekeza watu kila mahali kufuatilia kila basi. Lakini hiyo kazi mmepewa nyie wenyewe. Mkishindwa manake ni nyie wenyewe. Kwa hiyo mwenyekiti, sijui kama utatengeneza kamati kwa ajili ya hilo zoezi, mimi sielewi. Lakini muhakikishe mabasi hayazidi dakika 10. Yaani zikishafika 9 tu mwambie nenda zako, amejaza hajajaza sio kazi yetu. Mabasi lazima yaanzie airport kwa sababu kule nako kuna watu. Hapa yanakuwa yanapita na yatasimama kwa sababu sasa hivi hayasimami. Basi likipitiliza hapa ni kwamba limejaza abiria, kwa hiyo hamna anayepanda wala kushuka. Sasa tusije kuleteana lawama, bado yanapitiliza. Tumeshazungumza nao. Basi litasimama lile ambalo lina nafasi ya kupakiza abiria. Upande ule mwingine litasimama linaloshusha abiria waliotoka huko juu, waliotoka Chunya na maeneo hayo mengine. Sawa jamani, nadhani hili limeeleweka vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia kazi njema. Tutaonana wakati mwingine kwa changamoto zingine ambazo bado tunazifanyia kazi. Tutaendelea kushirikiana na mheshimiwa diwani, na kama mlivyomuona mstahiki meya yuko hapa na mkurugenzi yuko hapa upande.